Hapa tulipo ni moja ya site na huu ni mradi wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Kama mnavyofahamu, serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 300 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunahamia Dodoma. Swala la kuhamia Dodoma kwa kweli ni moja ya dhamira ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na tunamshukuru sana kwa sababu tumeshapewa bilioni 23 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge. Na kama mnavyofahamu, mbele yetu hapa ndio jengo lenyewe na ujenzi unaendelea vizuri, unaendelea imara kabisa. Kwa hiyo tunaishukuru sana sana serikali yetu kwa dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba swala la kuhamia Dodoma linakamilika. Na nimkaribishe sasa mtaalamu wetu anayesimamia huu mradi aweze kutupa ufafanuzi zaidi.
Na mradi unategemea kukamilika ifikapo mwezi wa 4 mwaka 2023. Mheshimiwa Waziri, awamu ya ujenzi inajumuisha ujenzi wa jengo la ofisi lenye jumla ya sakafu 7, yani sakafu ya ardhini ambayo ni basement na sakafu ya chini ground floor pamoja na sakafu 5 za juu. Pia hiyo sakafu ya 7 ya juu ni ambayo zitakaa mitambo ya huduma wezeshi, yani service floor. Mheshimiwa Waziri, aidha jengo hili linakadiriwa kuwa na jumla ya eneo la sakafu 12,445. Mheshimiwa Waziri, mradi huu unatekelezwa na mkandarasi Suma JKT Construction Company Limited kanda ya Magharibi kwa gharama ya shilingi bilioni 22.85. Kwa niaba ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, mradi unasimamiwa na washauri waandamizi kutoka Chuo Kikuu Ardhi kupitia kampuni yake tanzu ya ABEC, yani Alu Built Environment Consulting Company Limited. Pia ina washauri washirika ambao ni CPI International Structural Engineers na ML Consultants Company ambao ni Service Engineers. Mheshimiwa Naibu Waziri, mkandarasi Suma JKT Construction Company kanda ya Magharibi ameanza utekelezaji wa mradi huu kimkataba tarehe 18 Oktoba 2021 na mradi unatakiwa kukamilika tarehe 17 Aprili 2023 ikiwa ni miezi 18 ya mkataba. Mheshimiwa Waziri, utekelezaji wa mradi huu mpaka sasa umefikia wastani wa asilimia 15.3 na mkandarasi ameshalipa kiasi cha shilingi bilioni 3.4 sawa na wastani wa asilimia 15 za gharama ya mradi. Pia kazi ambazo zinaendelea, kazi ambazo zilikwisha kamilika mpaka sasa ni kuseti jengo, uchimbaji wa misingi pamoja na shimo la basement, usukaji wa chuma, umwagaji wa zege wa vitako vya nguzo pamoja na jamvi lake. Na kazi ambazo zinaendelea mpaka sasa ni umaliziaji wa umwagaji zege la ukuta na nguzo za floor, sakafu ya ardhini yani basement, pia na ufungaji wa mbao na za kubeba chuma na slabu ya ground floor, ambapo mpaka mwishoni mwa wiki hii yani Jumapili, kuna baadhi ya kipande tunategemea kiwe kimekamilika kwa kufunga hizo mbao, kufunga chuma na iwe tayari kwa kumwaga zege. Ombi letu kwa ofisi ya Waziri Mkuu ni kwa pamoja tunaomba jitihada zaidi ufuatiliaji wa malipo pindi nyaraka za malipo ya mkandarasi kutoka kwa mshauri elekezi zinapowafikia. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri, kwa nyongeza, mshauri mwelekezi ameingia mkataba na ofisi ya Waziri Mkuu kutoa huduma za ushauri kwa gharama za shilingi milioni 579. Mpaka sasa ameshalipwa shilingi milioni 204. Mheshimiwa Waziri, changamoto ambayo tunakumbana nayo kwa sasa kuanzia wiki iliyopita ni upungufu wa kokoto mkoani Dodoma. Nichukue fursa hii wadau mbalimbali waweze kuwekeza kwenye huo uzalishaji wa kokoto, kwa sababu ni fursa. Kama zina miradi imekuwa ni mingi inaendelea kwa muda mmoja, wawekeze kwenye upande huo ili changamoto isiendelee kutokea. Asante.